Na rai kwa watumiaji maji wote walioko ndani ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Kwa sasa tuna upungufu wa maji kulingana na mvua tulizozipokea kwa mwaka huu. Tumechukua chini ya wastani, kwa hiyo maji yaliyoko mtoni kwa sasa ni machache. Kwa hiyo tunatoa agizo kwamba ile wamwagiliaji wote wenye vibali na wasio na vibali wanayemwagilia maji kupitia dakio la mto Ruvu watabidi wasitishe shughuli hizo, kwa sababu tunahisi kama mvua hazitawahi kunyesha mpaka mwezi wa 10 mwishoni, huenda matumizi ya maji ya manyumbani wanaotumia hasa mdau kama DAWASA na wengine huenda wasipate maji ya kutosha kabisa. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunatoa angalizo kwa wamwagiliaji maji wote, na tunatoa agizo kwamba kwa miezi huu wa 9 na wa 10 hatutaruhusu watu kumwagilia mazao kwa sababu maji mtoni yamepungua. Na yamepungua sio kwamba kuna mtu kayaziba, hapana. Kulingana na hali ya mvua tu ya mwaka huu inaonyesha kwamba mvua zilikuwa kubwa lakini zilinyesha kwa muda mchache. Kwa hiyo maji ambayo yapo mtoni ni hakuna au yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa statistiki tulizonazo ofisini, kwa sababu tuna vituo ambavyo vinapima mwenendo wa maji katika bonde letu, inaonyesha inapofika mwezi wa 10, aidha tarehe 15 mpaka tarehe 20, maji yatashuka zaidi ya mita cube 7 ambazo sasa na lita 7,000 kwa sekunde, kiasi kwamba ni maji machache sana. Ukilinganisha DAWASA anachukua maji zaidi ya lita 5,000 kwa sekunde. Kwa hiyo ukiona unaona kabisa mto huu tumeukausha. Kwa hiyo tunaagiza na hiyo operation itafanyika kuhakikisha kwamba matumizi yanayobakia kwenye mto ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ya matumizi ya umwagiliaji yatabidi yasitishwe kwa muda mpaka hapo tutakapopata mvua za kutosha. Hapo ndio tunaweza tukaruhusu shughuli zingine za kibinadamu zikaendelea kufanyika.